Kama wewe ni Mungu unayeweza kuisimamia maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako, naomba ukalibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Tukae. Amen. Haleluya. Kwanza kabisa kwa heshima na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya dada yetu, ndugu yetu, rafiki katika kila eneo kwenye sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote aliyoko hapa duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe furaha ya kuyashinda maisha ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu, Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini, naibu mufti, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako uliyekuwa unamfahamu, unamjua, ni jambo la baraka sana. Mwanadamu ana sherehe tatu duniani. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, na huwezi kukwepa. Mwanadamu yoyote lazima azaliwe. Wengine inakuwa ni sherehe kubwa, na wengine anazaliwa tu mahali ambapo hapajulikani, lakini mwisho wake, au mwanadamu yoyote hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu.